Ili uchumi ukue na tuweze kusaidia maeneo mengine nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri, nikuombe pamoja na serikali kwa ujumla, mko hapa, Waziri wa Fedha hayuko hapa. Fee ya ada ya simu, miaka yote tunapigania mapato ya simu. Ethiopia miradi mikubwa inaendeshwa na ada na tozo katika simu. Tukitoza shilingi 50, tuna card holders wa SIM card Tanzania sasa zaidi ya milioni 52. Tuchukue tu wachache wa milioni 30, only 30 million, wale ambao wataweza kulipa shilingi 50 kwa siku, we end up getting bilioni 540. Mheshimiwa Waziri, tutafute vyanzo vipya. TRA msidumai tu kukamata tu Bakhresa, Mohamed Dewji, sio Enterprise nani, tafuteni vyanzo vipya. There's a lot of money kwenye simu. Ukitizama Mheshimiwa Naibu Spika, hii sintofahamu ya bundles ambayo tumechukua kama mwezi mzima au wiki tatu, pesa ambazo zilizopotea. Hebu TCRA fanyeni forensic audit kwenye average.
Haleluya, mtu wa Mungu. Ninafahamu fika kwamba mimi si mmoja kati ya watu ambao tulistahili kuongea aina kama hii ya vitu, lakini kwa sababu wanaostahili hawajaongea au hawajaamua kuongea chochote, basi hata kama sistahili nijaribu kuongea. Nafahamu inawezekana sauti yangu isisikike kwa watu wengi, lakini wawili watatu watakaoisikia, aidha wataifanyia kazi au hata kama wakiipuuza si shida sana, lakini najua siku za mbele watakuja kujua kwamba mtu huyu alitokea wapi au alipita wapi, alikuwa na majaribio gani ya kwenda wapi. Naongea kitu kwamba hawa tunaowachagua, tunawachagua kwa kura, tunawapa kura, tunaita ni wabunge, ni wawakilishi. Hivi kwa sehemu kubwa wanaenda bungeni kutetea maslahi za kwao na matumbo yao au kutetea maslahi ya wananchi? Kwa sababu sehemu kubwa lazima unajua kwamba watu unaowaongoza ni watu wa aina gani, watu waliokupa kura ni watu wa aina gani. Ndio maana kiongozi kama Magufuli ni kiongozi ambaye tutamkumbuka sana, kwa sababu alikuwa anatambua kwamba mimi siishi na Watanzania ambao wote wana hela kama akina Mo Dewji au Bakhresa. Alikuwa anajua ninaishi na watu ambao wana uwezo wa aina tofauti tofauti, kipato chao ni tofauti tofauti, hivyo siwezi nikataka wote waishi kwenye system moja ambayo mimi naona ni vyema. Na kwa watu kama sisi ambao tunaufahamu kabisa uelewa, tunajua kuwa alikuwa ni mtu mwenye akili kwamba anaongoza watu wa aina mbalimbali, na ndio watu waliomchagua na ndio watu waliomweka kwenye position na nafasi aliyoko. Lakini tunashangaa kuwa na viongozi ambao ni kama wanakuwa hawajui moja kwa moja kwamba kinakuwa ni yani, hawaelewi kwamba hawa watu ni watu wa aina gani na tulitamani wao watutreat vipi, kama ni watu ambao tumewapa kura watutreat vipi, tulitamani wao watuongoze kwa picha na sura gani, tulitamani wao wanatuona kwa sura gani, kwa sababu usiwe ni mtu ambaye kweli umepata cheo, umepata ubunge na unapokea milioni 11 kwa mwezi. Na kama ukisema kwamba mnapokea hela sijui milioni 500 sijui baada ya miaka sijui kuna hela za mafuta, wewe ongeza vyote, divide hapo, subdivide hapo kwa mwezi, unaelewa? Hizo milioni 500 za miaka 5 gawanya, maanake ukigawanya milioni 500 kwa miaka 5 kila mwaka ni milioni 100. Haya, hiyo milioni 100 gawa kwa miezi 12, hata kama utapata ni milioni 8, utapata milioni 8 kwa mwaka. Ni nyingi hizo. Mnafanya kazi gani? Ni kweli mnachangia hoja, lakini hizi hoja mnazochangia hizi hoja, je, ni kwa ajili ya wale waliowaleta hapo au ni hoja za kunufaisha matumbo yenu? Hebu sikia hichi kitu. Yaani mbunge anakupa fact, anakwambia tuwe tunatoa tozo ya simu shilingi 50 kila siku au shilingi 100, tutakusanya hela nyingi sana.
Alafu at the same time Tanzania ni nchi ambayo ina resources za kila aina. Yaani Tanzania ni nchi ambayo gesi ipo, unaelewa? Halafu Tanzania ni nchi ambayo vivutio vya utalii vipo. Mlima Kilimanjaro, mlima mrefu Afrika nzima, uko Tanzania. Angalia katika nchi zote za Afrika, ni nchi gani na maziwa mengi kama Tanzania? Ina bahari. Hebu angalia hizi resources zote. Mtu au kiongozi mbunge hafikiri kuchangia hoja ya kubadilisha resources ziwe money, ila anafikiria kubadilisha 200 ya mtu ambaye ameitafuta kwa kutembeza viatu kutwa nzima kwenye jua. Anafikiria ile 200 ile na yeye aikate 50 tena. Yaani hafikiri kubadili mamilioni ya pesa aliyoko kwenye gesi ayalete kwenye hela. Anafikiria kuchukua 200 ya mtu ambaye ameenda kuzungusha viatu siku nzima. Kwa sababu most of Tanzanians, Watanzania wengi tulionao wanafanya kazi za kawaida, wanazungusha viatu kutwa nzima, wanapiga debe 500 500 siku nzima, koli inakauka. Huyu mtu hiyo, yani hiyo 50 unayotaka kumkata, ni kweli, yani ni kweli, si kuna Watanzania milioni 3. Najua ukishakata hiyo 50 ukiwakata tu Watanzania milioni 1, maanake tayari umekata milioni 50. Unaona, milioni 3 maanake tayari umeshakata milioni 150 kwa siku. Kwa vyote vile unajua tu utapata hela nyingi. Ni kweli mtapata hela nyingi, lakini kwa nini msifikirie kugeuza resource ambazo tuko nazo kuwa money? Mnafikiria kuchukua hela zilizoko kwenye mifuko ya watu. Kwa nini? Kwa sababu hata taksi mnatoza ushuru mkubwa, kwa sababu hamtaki kugeuza resource kuwa hela. Mnataka hela za watu waliotafuta. Watu wakinunua magari nje, mtu ananunua gari milioni 5, akija bandari kodi inazidi milioni 5. Gari amenunua kwa milioni 5 Japan, likiingia bandari inazidi kodi hata hiyo. Kwa nini msingegeuza resource ziwe hela? Mnataka hela ambazo watu wametafuta na wametafuta kwa kuzungusha umachinga. Kwa nini? Kwa nini mna search 50 ambayo mtu ataingizia vocha? Kwa nini? Yaani kwa nini? Nauliza kwa nini? Unasikia mtu anakuambia kila mtu atakayechoma gunia la mkaa awe na kibali. Yaani ukumbuke huyu mtu mti ameupanda yeye, ameulea yeye. Alafu namwambia mngetuambia basi kukata miti ya polini angalau tungeelewa. Kukata miti ya polini tusipunguze misitu ambapo wanyamapori watakaa, tungeelewa. Lakini kusikia gunia moja la mkaa uwe na mashine ya EFD ya nini? Mashine ya EFD ya nini gunia moja la mkaa? Mimi nawaambia ukweli kabisa, ukweli, na ninafahamu kwamba maneno haya wengi hawayaongei kwa sababu ya hatari kubwa. Mimi sijalishi umri wangu, sijalishi nimeishi miaka mingapi. Mimi niwaambie, mimi ninachokijua ni jambo moja. Duniani nimeachwa hai ili niongee aina kama hizi za watu, za vitu. Ni kweli mimi ni mhubiri na naisoma Biblia, lakini Biblia hii inataka watu waishi kwenye haki, kwenye ukweli. Lakini ninachojua tu ni kwamba viongozi ndio watu ambao mnalazimisha watu waishi kwenye wizi, kwenye kuiba. Kwa nini? Kwa sababu mnawalazimisha, yani mnawawekea vitu, kuna mfumo unakuwepo nyuma. Huu mfumo unalazimisha lazima uibe. Usipoiba utaishi kwa shida sana. Ni kweli tunafahamu kuna wakati ambao wenye haki watatawala nchi, tunafahamu. Uelewe usielewe, tunafahamu. Uwe mbunge, uwe mwalimu, uwe nani, cheo chako kitapotea, na kuhakikishia kitapotea. Kitapotea, nakwambia kitapotea. Kitapotea kama Bwana aishivyo, kitapotea. Kitapotea. Kitapotea cheo chako. Nchi hii itakuja kutawaliwa na wenye haki. Nakwambia itakuja kutawaliwa na wenye haki. Amini usiamini. Wewe sasa hivi kula sana bata, kula bata sana. Nakwambia ikitawaliwa nchi na wenye haki hii utanywea maji kwenye karai. Utanywea maji kwenye karai. Ndio tunakwambia serious, utanywea maji kwenye karai. Hata kama kwa maneno kama haya tunaweza kutafuta kwamba inakuwaje, unakuwaje unaongea vitu kama hivi. Tunaongea vitu serious. Kwa sababu nyie hamuwezi mkala tu, mkawa tu mnaishi duniani kama vile dunia ya kwenu hivi.
Mnachezea akili zetu kama vile mlituumba nyie hivi. Tunakaa, yani si wenyewe. Hakuna Mtanzania mwenye akili timamu anayetaka chanjo ya corona. Hakuna Mtanzania mwenye akili timamu. Hata hii clip najua watu wata comment chanjo hatutaki kweli, ila nyie mmepitisha chanjo. Mnaona mnavyotuchezea akili? Ni kama vile watoto wa darasa la kwanza hivi, ni kama vile kindergarten hivi, mnatuchezea na kutuzungusha hivi, yani kwamba ni kama vile watoto tunawaangalia tu, lakini tunatesa kwa zamu. Subirieni, subirieni. Ni kwa namna gani, ni kwa jinsi gani nchi itakuja kutawaliwa na wenye haki, na nyie mnaotunyanyasa sasa hivi mtanyanyasika. Hiyo Mungu anajua, sisi hatujui, lakini Mungu anajua. Mungu anajua tutaanzia wapi, tutaingilia wapi, tutapitia wapi, tutatokea wapi. Mungu ajua. Nakuhakikishia Mungu anajua, lakini ili na wewe usipate shida watakavyotawala wenye haki, usitunyanyase. Sio kwamba nakutisha, ni serious. Hatukutishi, ni serious. Huwezi kumwambia mtu awe na gunia moja na EFD. Unajua hata kuna wakati uko unajiuliza sana kwamba hivyo wanaobadilisha badilisha sana vibali vya uvuvi ni kwa nini? Ni kweli wanaiba, lakini kinachosababisha wabadilishe vibali vya uvuvi kwa wizi ni nyie. Ni nyie. Mnaenda kumtafuta mtu ambaye anaitafuta 100 au 200, lakini mamilioni ya pesa mnayo, mnawaruhusu wezi waje kuyabeba wanavyotaka na kutengeneza mikataba ya gesi iende Kenya. Gesi iende Kenya nini? Kwa nini Tanzania tusingekuwa tunatengeneza mitungi ya gesi ambayo tunauziana gesi 5,000, gesi inakuwa 20,000, halafu mnaweka mikataba gesi iende Kenya. Gesi iende Kenya kufanya nini? Gesi iende Kenya kufanya nini? Tanzania gesi tunanunua 20,000. Iende Kenya kufanya nini? Gesi iende Kenya kufanya nini? Kufanya nini? Yani kufanya nini? Watu mnakera. Mnakera, sijui wewe ni rais unakera. Mimi nawaambia, yani vitu kama hivi hata kama vikakuondoa duniani pote ya pote. Najua naongea vitu ambavyo wengi mnaona tu kama ni kichaa, sawa, lakini inauma. Inauma kiukweli, inauma. Wengi wanaguna mioyoni, wanagugumia. Mimi sigugumii, naongea. Mimi sigugumii, naongea. Uwe ni rais uwe nani, naongea. Na wengine mnaohusika, rais na wengine mnaohusika, mnaruhusuje resources zinaenda Kenya, alafu huku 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 ndo mnakamua watu walioko chini, mnaruhusuje? Naongea mimi duniani wala sioni kwamba nitaishi miaka hakuna lolote la maana, hakuna. Naongea, mlichaguliwa ili mtukamue zaidi wenye hali ya chini au ili mtusaidie? Mbona hoja zenu zinaonyesha mlichaguliwa ili mtukamue? Mbona hoja zenu tunakata 50? Kwani unajua, unafikiri hatufahamu thamani ya hiyo 50? Hatufahamu hiyo? Hivyo unafahamu kuna watu wanaingiza 500 kwa siku wewe. Ukishamkata 50, ameingiza vocha umemkata 50, unafahamu wewe? Wewe unafahamu kuna watu wanapiga kazi siku nzima kwenye jua kali, joto kali kama hapa Dar es Salaam, halafu waingize hata 100, unafahamu wewe? Wewe unafahamu, alafu unaongea na mkata 50 kwa kila mtu. Hivi unajua hata hiyo 500 unayonunulia vocha ameipata kwa shughuli kiasi gani? Wewe unajua? Au kisa wewe unapata hizo hela mamilioni milioni kwa wewe kwako, unajua tu kila mtu ana maisha kama ya kwako. Hivyo unajua kweli wewe, unajua kweli wewe? Yaani watu mnapewa kula na watu ambao tuna uwezo wa kawaida, ila mnatudharau na kutuona wajinga. Wajinga ni wajinga, wajinga. Mimi nawaambia watu kama nyie, yani ukweli serious kabisa. Serious, mimi naishi Dar es Salaam, lakini mimi nawaambia watu kama nyie, mimi siko chama chochote na sitakuwa mwanachama wa chama chochote, ila niko chama cha wanaotaka haki itawale. Niko chama cha wanaotaka usawa utawale, utu utawale, kuangalia nafasi ya mtu yeyote iwe ni sawa. Mimi siko chama cha siasa chochote, kwa sababu hakuna chama kinachosimamia haki. Kama ningeulizwa huko chama gani, ningesema niko chama cha haki na usawa. Hakuna cha Chadema, hakuna cha CCM. Niko chama cha haki na usawa, kwa sababu haki itasimama milele. Najua wenye mali wanaweza wakafanya mambo yakaenda yakapita. Wenye pesa, wenye elimu, wenye ujuzi, wenye mamlaka, wenye ukuu katika siasa, lakini haki inasimama milele.
Na ndio maana mimi niko chama cha watu wanaosimama upande wa haki. Niko chama cha haki ambacho kitadumu milele. Hata mili hii ikionekana kama imepoteza, yani imepoteza umwili, huu mwili ukaonekana kama ni kama umepotea, lakini haki inadumu milele. Mimi niko chama cha wenye haki. Kwa hiyo mimi sitakuja kuingia kwenye aina yoyote ya siasa, lakini ninachosema ni kwamba mimi naweza nikawa ni mmoja kati ya watu ambao nitaongea nikiwa nimesimama kwenye chama cha wenye haki. Nitaongea kwamba aina kama hii ya viongozi hawafai kuchaguliwa tena, takataka hizi, kwa sababu hawa wanachaguliwa na watu wenye kipato cha chini, lakini wakipata basi huko wenye kipato cha chini wote wananywea maji kwenye karai. Hawafai, hawafai. Mlichaguliwa kuwasaidia watu, kuwagandamiza. Gunia moja la mkaa, EFD mashine, kodi ya vocha, kodi ya simu, kila siku tutoze 50. Yaani manake wewe mbunge akili yako inakwambia tuproduce milioni 150 kila siku kwa kupitia 50 ya mtu. Wewe una akili? Kwa nini msingefikiria wewe, kwa nini usingefikiria na akili yako na miaka yako mingi uliyoishi? Kwa nini usingefikiria kugeuza resources ziwe hela? Kwa nini? Yaani nyie ndo watu ambao mmepewa mandate, mmepewa mamlaka ya kugeuza resource kuwa hela. Kwa sababu sisi hata kama tukawa tunajua kwamba ni kweli resource inaweza ikageuka kuwa hela, lakini hatuna mamlaka, hatuna mamlaka. Sisi tunaweza tu tukaongea, tunaweza tukashauri, lakini hatuna mamlaka moja kwa moja. Nyie mmepewa mandate, mna mamlaka. Kama mna mamlaka, kwa nini msiitumie? Msiitumie hiyo mamlaka. Yaani unajua, yani kweli mtu mwovu akitawala watu huumia. Kwa sababu mimi ninachokiona ni kwamba Tanzania sasa hivi walichojaa ni wapumbavu, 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 wapumbavu. Yaani kama unaweza ukamuona mwenye akili ni kugusagusa tu, wachache. Wengi kuanzia aliye mkubwa hadi mdogo ni ujinga mtupu. Kwa sababu mambo mnayofanya yote hayana logic kabisa. Wewe ukisema mimi natukana na sina humanity, sina hekima, sawa tu. Kwa sababu hamwezi mkafanya vitu hata mtu mwenye akili ya kawaida hajaingia hata darasa la kwanza anakuona wewe mjinga. Sasa wewe una akili? Wewe una akili? Elimu ilikuongezea makaratasi, ilikuongezea ujinga. Una akili wewe? Hauna. Ndio jibu rahisi, hauna akili, mjinga. Kama unayo unatumia wazungu. Kwa sababu kila kitu wabunge, wanasheria, sijui kina nani, wanamfuata mzungu. Kila kitu. Wapendwa, tumfuate mzungu kwenye mambo ambayo tunafaidika. Kwenye mambo ya hasara achana naye. Achana naye. Kila kitu sheria inasema. Hii sheria inasema tuliitoa wapi? Ni katiba ya wazungu. Hivi ndivyo katiba hata za Marekani zimeandikwa. Wewe katiba za Marekani zimeandikwa hivyo. Wewe unaona Marekani wanachofanya ni sawa na hapa? Hebu fikiria. Kule nchi za wenzetu mtoto ni mali ya serikali. Sio tu mtoto ni mali ya serikali. Huyu mtoto toka akiwa mdogo kuna hela analipiwa na serikali. Inamlipa. Wewe Tanzania unafanya hivyo? Unavoiga vitu vya mzungu, angalia na yeye anafanyaje. Angalia na yeye hawa watu wake anawahudumiaje. Marekani mtu hata akiwa anadeki choo, hela anazolipwa ni za maana. Anapika mgawa, hela anayolipwa ni ya maana. Haya wewe, mtu anapika mgawa kwa siku anapata shilingi ngapi? 2000, 5000, 10,000. Unataka mkate na 50. Ya nini? Ya nini? Mnavoiga sheria za nje, igeni na kuwahudumia watu sawa na nje wanavyohudumia. Mnavoiga sheria za nje, igeni na kutoa service kama za nje. Sio mnaiga tu kuweka misheria. No. Mnaigaje tu sheria? Kama sheria ya nje ambayo Ulaya wanaitumia hapa haina manufaa, weka kando. Na sio tu weka kando, almost sheria zote hazina utu. Almost sheria zote, zote nasema almost hazina utu ndani. Zimebezi kumgandamiza mtu. Unajua kitu kinaweza kikawa ni utu kabisa 100%, lakini mtu anakaa anasema ah, hii sheria imekataa. Hebu sikia upuzi kwa mfano, aina kama hii ya upuzi. Hebu sikia, mimi najua kama wewe una utu, una utu, haijaishi dini yako. Ila kama una utu unaweza ukapima kiwango hichi cha upuzi, halafu kakiangalia. Serikali ina mtu anaitwa msajili. Ina mtu anaitwa msajili. Mimi naongea kwa hatari yoyote ambayo itanipata, lakini serikali ina mtu anaitwa msajili. Huyu msajili anasajili mashirika mbalimbali.
na anasajili vyama vya aina mbalimbali. Sasa huyu msajili huyu alipelekewa kanisa la kulisajili, ila hili kanisa haliko kwenye umoja unaoitwa CPCT, yani umoja wa maaskofu. Lakini uhalisia na ukweli ni kwamba huu umoja wa CPCT una ugomvi mkubwa, na ndio maana unasikia kesi za EAGT, kesi za nini, kesi za nini, ndio walioko kwenye umoja wao, unaelewa? Yaani walioko kwenye umoja wana kesi za kila aina. Walioko kwenye umoja ndio watu ambao mtu amejenga kanisa kwa gharama zake, kwa mali zake, amepoteza, yani amekula vitu dhaifu, amejenga kanisa. Walioko kwenye umoja ndio watu ambao wameweka sheria, huyu mtu akiamua aache ile imani tunamnyang'anya. Unaona? Yaani gharama ametumia, kwa sababu kanisa ni jengo tu, ni kama mtu angejenga nyumba yake halafu ameacha imani, unataka umnyang'anye ile nyumba. Kanisa ni jengo. Utofauti ni kwamba lile ni jengo mahali ambapo panatajwa jina la Bwana linaloweza kuponya na kuokoa watu, ila kanisa ni jengo. Kwa mtu hata akiamua ageuze ile jengo liwe baa, ameacha imani, ni la kwake. Lakini anatokea mtu ambaye anasema jamani, mimi hii sheria sitokuwa tayari kuifuata. Mtu akiacha imani, kanisa alijenga yeye liwe la kwake. Msajili anasema mtu kama wewe siwezi nikakusajili. Kwa nini? Kwa sababu wewe hauna barua ya maaskofu ambao wameweka sheria ya kufilisi watu. Hauna barua ya maaskofu ambao wameweka sheria ya kufilisi watu. Kwa hiyo nilitaka na wewe ungekuwa na barua ya maaskofu ambao wanafilisi watu. Na kwa bahati mbaya ni kwamba wale maaskofu ukienda kuomba barua kwao wanakwambia tunataka na wewe uandike sheria kwamba nitawanyang'anya watu makanisa, nitawafilisi watu makanisa. Ukiandika hiyo sheria kwamba nitawafilisi watu makanisa, hapo na wewe tutakupitisha, tutakupa barua. Sasa mimi siko tayari kuwafilisi watu makanisa, basi hatukupi barua, usisajiliwe. Hebu ona. Yaani hapa naongea upuzi kuanzia maaskofu hadi wewe msajili na viongozi wengine wote. Kwa sababu naangalia hapa nasema hata kama kuna mbunge wewe ndo unaona hili linakuingia akilini. Hili linakuingia akilini, shughulikia basi. Shughulikia. Kwa sababu mimi nakwambia mpaka leo hii, kwanza naabudu kanisa ambalo halijasajiliwa, na hata lisiposajiliwa kuabudu nitaendelea kuabudu. Ili kanisa nakwambia halijasajiliwa usajili wa duniani, ila mbinguni limesajiliwa. Kwa sababu walevi wanaacha pombe, wavuta bangi wanaacha bangi, wanaoumwa wanapona, yani wenye visukari, wenye moyo, wenye mapafu, wenye nini, wenye kusumbua figo wanapona. Nasema usajili huu ni wa mbinguni, tunapona, tunakwenda mbele. Tunakwenda mbele. Kuna haja ya usajili hapa. Si hamtaki, mnataka ndio tuingize sheria ya kunyang'anya watu makanisa. Acheni hizo vitu. Mithali 12 mstari wa 26. Mwenye haki ni kiongozi cha mwenzake, bali njia ya wasio haki huwakosesha. Na mimi ninachojua tu ni kwamba iko wakati nchi itaongozwa na wenye haki. Yaani kama wewe una support ili wazo la nchi kuongozwa na wenye haki, nikwambie iko wakati nchi itaongozwa na wenye haki. Yaani tuendelee tu kufanya ibada, ila nyie wabunge teseni kwa zamu, teseni kwa zamu. Si mnafanya mnachotaka. Sasa chanjo ikija, wa kwanza kuchanjwa ni walimu. Naambia endeleeni sana, teseni kwa zamu. Iko wakati nchi itatawaliwa na wenye haki. Mimi naongea, nafahamu kwamba maneno haya kwa kadri unavyoongea hatari inakuwa kubwa, pande zote unakuwa unatafutwa. Lakini nasema heri nife, heri nife nikiwa naitetea Tanzania, heri nife nikiwa natetea haki, kwa sababu ninachokijua ni kwamba wengi hawawezi kuishi kwenye haki kwa sababu ya wiziwizi mwingi ambao huko juu mnapenda kuota vitambi nyie tu. Mimi najua nitakufa nikiwa natetea haki. Wapendwa, niongee kwamba nafahamu hivi vitu ninavyoongea ni hatari kubwa. Wabunge wanaojiita wazee wenye hekima, naambia tafuteni namna yoyote, lakini hata kama mkitafuta namna ya kuniua, bado ninachokijua ni kwamba kwenye huu mwili huu hata risasi kupenya si kazi rahisi. Sio imani ndo nakwambia, huu mwili risasi kupenya si kazi rahisi.
Hata kunipata, hata mnipate mnitegee sumu. Kufa sio kazi rahisi. Kufa sio kazi rahisi. Kufa sio kazi rahisi. Anyway, mimi ni askari tu, mwanachama wa wakomunisti ambao wanaamini katika haki. Wakomunisti ambao wanaamini Tanzania itakuja kutawaliwa na watu wenye haki. Mimi ni mwanachama askari wa wakomunisti ambao wanasema ni heri nikapoteza uhai wangu, lakini Tanzania na Watanzania wakaishi kwenye haki. Tanzania na Watanzania wakaishi kwenye haki. Asionewe mtu, asiminywe mtu. Neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Clip hii share kwa watu wengi zaidi. Hata ikitokea nimepatwa na hatari yoyote, ijulikane alikuwa ni mtu anayejaribu kuongea vitu ili Tanzania iwe salama. Mungu awe nawe.
Ya bure maneno haya, haitakuwa ya bure ibada hii, hayatakuwa ya bure maombi haya, kwa sababu ikiwa vimeondoa woga, unyonge, kujidharau ndani yangu, mtu ambaye sikutegemewa ningeweza kuja kwa hivi, basi maneno haya haya ni uhakika yaweza kukufanya kuwa shujaa hata kama umejidharauje. Hayatakuwa ya bure ya